Hai ni mkono mrefu wenye uwezo wa kuvuta msaada wa Mungu na kuuleta kwako. Kama unaandika eh? Imani iliyo hai ni mkono mrefu wenye uwezo wa kuvuta msaada wa Mungu na kuuleta kwako. Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 43 hadi 48. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 43 hadi 48. Ninasoma. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usisinzie. Hii ni habari nzuri sana na ni njema kwetu. Amen.
Amen.
Mara nyingi watu tunamwabudu Mungu, lakini ile imani ya kusema kwamba Mungu anaweza haipo. Bwana asifiwe sana. Na tunaona kuna makutano wengi walikuwa wanamwendea Yesu, wanamgusa wengine, lakini hakuna aliyeponywa kwa sababu walikuwa wanaenda hawana malengo ya kupokea kitu. Sasa Biblia inasema mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na ya kwamba Mungu anampa thawabu kila mtu yeyote anayeomba. Amen.
Amina.
Huyu mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu miaka 12. Huyu mama anateseka, watu wakawa wanamchukia, maana hata akipita hewa zake sio nzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amejaribu kuwapa waganga mali zake ili wamsaidie, hakuna hata mganga aliyemponya. Kwenye mahospitali ameenda, lakini hajapona. Shida iko pale pale, hata ndugu zake walimchoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu mama alisikia kwamba Yesu anaponya, alisikia Yesu anaokoa, alisikia pia wengine wakiambiwa imani yako imekuponya. Huyu mama akaenda kwa Yesu. Tena hakusema Yesu nakuja uniponye. Hii ilikuwa ni kupona kimya kimya. Amen.
Amen.
Ulikuwa ni uponyaji wa kimya kimya, kama wengine ambavyo anaweza akaombewa kimya kimya ili wengine wasijue kama akaombewa. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu naye kaenda kimya kimya. Lile tatizo lilikuwa ni aibu kujieleza mbele za watu. Bwana asifiwe sana. Ni aibu. Akaenda kwa nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Alipogusa tu pa, akajikuta amepona. Unajua ni nini kilichofanyika ndani ya moyo wake? Ndani ya moyo wake alijiumbia neno la imani kusema, mimi nitaenda nikamguse Yesu ili nipone. Amen. Na Yesu alitamka neno akasema, yote yanawezekana kwake aaminie. Yaani yote yanawezekana kwako wewe unayeamini. Amen. Kwa hiyo yule mwanamama akagusa, alipogusa Akapona. Na alipopona Yesu nguvu zake zimemtoka. Unajua hata hapa nguvu zake Yesu zinapomtoka, yeye anaelewa nguvu zangu zimenitoka kwa sababu ya jambo fulani. Mwanamke anashangaa, Yesu anauliza, nani aliyenigusa? Amen.
Amen.
Nani aliyenigusa? Watu wote wamekana. Yule mwanamke akaona kwa kweli siwezi kusitirika hapa, ngoja nijieleze ukweli. Akasema, Bwana, ni mimi niliyekugusa. Nimeteseka muda wa miaka 12, mali zangu nimewapa waganga, sijapona, lakini nikasema nije kwako niguse pindo la vazi lako. Nilipogusa ndo nikajikuta nimepona. Kumbe uweza wa Bwana uko mpaka kwenye mavazi yake. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vazi lako lina uweza wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Sehemu nyingine akasema, usiwe msiba wako tena. Bwana asifiwe sana. Lile tatizo lilimwang'ania, lilikuwa linataka afe. Yesu akasema usiwe msiba wako tena. Yule mwanamama akaondoka akiwa anafurahi, amepona, hasio najisi tena, sio mchafu tena, ametakaswa roho na mwili, amekuwa mzima, msiba umeondoka kwake. Sema amen.
Amina.
Kitu kilichomponya ni imani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo imani nimeifananisha na mkono mrefu wenye uwezo wa kuuvuta msaada wa Mungu na kuuleta kwako.
Amen.
Imani ni mkono wa kiroho unaosafiri, ukiunyoosha huo mkono unafika mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, halafu unachukua msaada wa Mungu na kuuleta kwako pale unapouhitaji. Amen.
Amen.
Kwa hiyo imani inakuwezesha ukaona vitu vikubwa ambavyo mtu mwingine hawezi kuviona.
Amina.
Imani iliyo hai ina uwezo wa kutenda mambo makubwa ya ajabu ambayo mpaka akili za watu zinachanganyikiwa, maana hawaelewi imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni imani. Nami natamani tuwe na imani sisi wote.
Amina. Amen.
Hatujafikia imani ya kiasi cha punje ya haradali. Amen. Wangapi wanaujua ule mtu wanaoita haradali, sijui haradani, haradali, si ndio? Wangapi wanaujua? Bwana asifiwe. Sijui utakuwa ndo ule pale. Amen. Haleluya. Vitunda vyake vile vinaliwa, si ndio? Ukienda kichukue kile kitunda afu kikamue, iangalie mbegu yake. Kambegu ni kadogo. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alifananisha imani, akasema mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mngeuhamisha hata na mlima huu ng'oka. Amen. Kwa nini mambo hayaendi? Ni kwa sababu imani yetu haijafikia angalau kiasi cha punje ya haradali. Imani yetu ni ndogo. Natakiwa tumuombe Mungu atuongezee imani. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Atuongezee imani katika Roho Mtakatifu, atuongezee imani katika neno, atuongezee imani katika kuabudu, atuongezee imani katika utumishi. Yaani imani ifikie kiwango angalau cha punje ya haradali.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua imani ikiwa ina uwezo mkubwa, hiyo imani inatisha. Amen. Imani ikiwa na uwezo mkubwa, hata ukipita namna hii, kivuli kinafanya miujiza.
Amen.
Si ndio? Kina Petro alichoka kuombea watu, sauti zinakauka. Ikafika wakati jamaa akasema, sasa tuwaweke tu wagonjwa mahali ambako kivuli cha kina Petro kinapita, halafu kina Petro anapita namna hii, kivuli kinafanya maajabu. Wao wanatembea, mtu akiguswa na kivuli anaamka, akasema ah, nimepona. Aliye paraleza anaamka, nimepona. Kivuli kimefanyeje? Kimefanya kazi. Sema amen. Imani iliyo hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Hata katika utoaji, unapomtolea Mungu, toa kwa imani ya kupokea. Amen. Hata unapomsaidia mtu, Biblia inasema kwamba amsaidiaye masikini amemkopesha Bwana. Amen. Kwa hiyo unapomsaidia masikini muhitaji, ukampa kitu, ndani ya moyo wako umesema kwamba nimempa Mungu, Mungu lazima aonekane kwako. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu umefanya kwa imani. Haleluya! Imani iliyo hai. Huyu mwanamke alikuwa na imani iliyo hai, alipona bila kuwekewa mkono, alipona bila kuombewa eti abandikwe mkono kichwani au sijui sehemu ya ugonjwa. Hapana, yeye aliamini. Gharama ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuwa na imani, na imani inayozungumzia ni imani isiyokuwa na mashaka. Imani ambayo haina mashaka inatenda miujiza kwelikweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani nilienda Kondoa kuhubiri. Mimi sio mhubiri, amen. Ninahubiri kama inatokea nafasi ya kuhubiri, ila huwa na mara nyingi sana natumika kwenye eneo la maombi. Amen. Sasa tuliitwa kwa ajili ya kuomba na watu. Sasa tukaanzia Dodoma, nikahubiri siku 5 na kuombea watu. Tunatoka Dodoma pale mtaa wa Itega tunaenda Kondoa. Alafu Kondoa kule mbele kabisa ni ndani ndani, unapita Kondoa mjini, unapita milima ya Koro, alafu unaenda huko tu mbele, wanaita kijiji kimoja kinaitwa Mauno, kwa wale wanaokujua Kondoa. Bwana asifiwe sana. Kipindi hicho tunaenda, kanisa lilikuwa ni moja tu, Roman Catholic, na ndio hao waliniita nikaombe nao huko. Bwana asifiwe sana. Sasa nimehubiri siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nimechoka kuhubiri na kuombea watu. Sasa watu wamejaa, nikasema Mungu nifanyeje? Hawa wote wanasubiri kuombewa. Bwana asifiwe sana. Pale pale nikasikia sauti inaniambia hivi, kwa kuwa mnajifunza habari ya imani, umefundisha habari ya kuwa na imani. Amen. Nilikuwa naongea kipengele kinachosema kwamba kupokea uponyaji kwa njia ya imani. Bwana asifiwe sana. Sasa nikasikia sauti inaniambia, kwa sababu umefundisha habari ya kupokea uponyaji kwa njia ya imani, waambie hivi, yeyote atakayegusa hii Biblia anapona. Bwana asifiwe sana. Basi nikahubiri nikamaliza, nikamwambia leo siwekei watu mikono wala siombei, ila aliye na imani aje aguse Biblia anapona, leo anapona. Nikaichukua Biblia yangu tena ni hii, sio nyingine. Bwana asifiwe sana. Nikaiweka mezani, nikamshukuru Mungu. Watu wakapanga foleni, kila aliyekuja anagusa kapona, aliyekuwa anagusa anapona, watu wote wakagusa wakapona, wakatoka. Nikajisikia furaha, nikasema asante Yesu. Sasa namshukuru Mungu, nawaza kusanyiko la baadaye litakuwaje? Amen, haleluya. Sasa wakati nawaza kusanyiko la baadaye itakuweje, akaja mama anauma miguu, alisema mtumishi, nataka uniombee, nauma miguu. Nilikasirika, nikasema huyu kachelewa wapi? Wenzake wamegusa Biblia wamepona, sasa mimi nitampa nini hapa? Nilikasirika rohoni, kila nikijiangalia sina kitu cha kumpa, nifanyeje? Nimwambie gusa Biblia, ule upako wa kugusa Biblia haupo. Kweli naongea kitu cha kweli, siwadanganyi wapendwa. Bwana asifiwe sana. Nikawa nawaza nampa nini huyu mtu? Mdomoni nimekubali nimwambia haya na kuombea, lakini moyo nasema nampa nini? Sasa nikawa na